Yesu naye akasema tena, Bwana, mimi nimetimiza kazi yako
Jesus also said once again, the Lord, I have fulfilled your word
ulionipa, nimewaambia maneno yako,
that you gave me. I told them your word, and they have heard it.
nao wameyasikia, wameyapokea
They have received them
kama ulivyonituma.
as you sent me.
Walikuwa wako, ukanipa mimi,
They were there and you gave it to me, and I told them your word,
nami nikawaambia maneno yako, nao wakayapokea, wakajua ya kuwa hakika nilitoka kwako, wakayasadiki ya kwamba wewe ndiwe uliyenituma.
and they received them. They learned that truly it comes from you. And they knew that you are the one who sent me.
Sasa mimi
So I
nawaombea hao hao walioyapokea
am praying for them. Whatever they received
na walioyasadiki na kuyapokea.
and whatever they trusted, hallelujah, I'm also praying for them.
Haleluya! Hao ndio nawaombea mimi, siombei ulimwengu wote.
I'm not praying for the whole world.
Maana Yesu naye anayetuombea kwa Mungu.
Because it's Jesus who intercedes for us.
Yesu ndiye anayetuombea kwa Mungu.
It's Jesus who intercedes for us to God.
Yeye ndiye yuko katikati yetu na Mungu.
He's the one who is in the midst of us, between God and we are praying to Jesus, then he intercedes in God.
Sisi tunamuomba Bwana Yesu, alafu yeye anamuomba Mungu. Haleluya.
Hallelujah.
Anasema mimi siombei watu wote, lakini hao ambao walipokea neno lako nililowaambia
He says, I'm not praying for everyone, but for those who received your word that I told them,
na wakalisadiki,
and they trusted it.
hao ndio nawaombea hao, si ulimwengu wote.
Those are the people I'm praying for, not the whole world.
Haleluya.
Hallelujah.
Si ulimwengu wote.
Not the whole world.
Ulimwengu ni nani?
Who is the world?
Ni mtu ambaye amekataa la Mungu, amelisikia, halitii kwa matendo.
It's one who has rejected the word of God. He has heard the word of God, but he's not putting in action.
Anasema huyo simuombei kwa babangu, maana amelisikia kweli, hata ametetemeka, lakini halitii kwa matendo.
He says he doesn't intercede for such a person because he has really heard and he has even trembled, but he's not putting it in action.
Anarudi kwa ya ulimwengu tena, kwa chuki zake za ulimwengu, kwa ugumu wako wa kumtolea Mungu.
He's still going back to the world deeds, in the hatred of the world, in meanness, in giving to God.
Haleluya.
Hallelujah.
Huyo mimi simuombei, nimuombee hata baraka zako zimujie,
Then I don't intercede for such a person. Why should I intercede for them for the blessings to come upon them?
na bado amerudi kwa mgumu na mia yake.
And they are still mean with their 100 shillings.
Ijapo alisikia hata akatetemeka, ni mimi Mungu nisamehe, ni mimi sina hiari.
Even though they heard and they trembled and say, God forgive me, I don't have the willingness.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini akiondoka pale
But once they leave there,
hafuatani nalo, huyo mimi simuombei, maana amerudi kwa ugumu wa ulimwenguni.
they don't follow the word. Then I don't intercede for such a person. Because they have gone back to the meanness of the world, that giving to God is not well.
Wa ulimwengu kumtolea Mungu ni upuzi, kutoa chaka hata kiliwe kwa mkutano ni upuzi.
Whatever is giving to God is not good enough.
Siombei hao wa ulimwengu walio wagumu.
I don't pray for such mean people.
Ni Yesu anasema huyo.
That's Jesus saying that.